So umesema Pastor Ezekiel ni wa ukweli na yuko na God.
Eh.
Ah bana, mi nimekataa.
Malaya wewe.
Ukiona mchungaji anavaa nguo yoyote anayotaka, leo ako na pink, kesho ako na green, leo ako na t-shirt, anahubiri na shirt, huduma iliisha.
Eh. Wewe ni ng'ombe tu.
Hiyo ndiyo roho iliyoko ndani ya pasta wako, kinyonga.
Na hiyo ni roho gani?
Ministry ziko tofauti, si mpaka niwe na kama yako ya kunyoa kihara.
Kwani yake ni gani?
Mbona wewe unanyoa kihara na maandiko yanasema msinyoe kihara?
Hii sihubiri pastors, mimi nahubiri kuhusu madhabahu. Ni umekasirika.
Mbona wewe mwenyewe ni kihara? Shut up. Ati sasa mimi sina Mungu.
Imagine.
Mimi si pastor.
Okay, I agree.
Sema yes afande.
Yes afande.
Na unafanya mkono hivi, si ati yes afande. Sema yes afande.
Yes afande. Wewe cheka tu, but I hope bado unasema Ezekiel ako na Mungu.
No.
Ala, mbona tena?
Kamekonda ni kama karibu.
Pastor Maina, we wanna know your reputation.
Sasa mimi kama mjui, Chief General Commander,
Hatujui, tuambie. Okay, what abilities do you have?
naweza nikapiga gita, naweza nikafundisha, naweza nikaenda crusade, naweza nikaimba, naweza nikafunga.
Ehe. Ingine? Next. Mlango hata mtoto anafunga bana.
Shut up.
Pole Pastor Maina, tuendelee. Next.
Naweza nikaamrisha pepo hiyo itoke.
Sasa haya mambo ndo yanafanya ujiite?
Chief General Commander.
Oh, sawa basi.
Sasa wale hamjui, wahubiri hatukae kama meno kwa mdomo zote.
Unamaanisha nini?
Kuna wengine kisirani
Aki kusitokee pasta mwingine kisirani kama wewe.
na bado wanakuja kisirani.
Basi kama kuna kuja wengine wa kisirani, wewe itabidi umeretire hiyo kisirani yako.
Mimi si rika yako, umejipaka kisirani mwenyewe.
Sasa hiyo imetoka wapi? How?
Nilitahiriwa 72, ulikuwa wapi?
Yaani wewe kutahiriwa 72 kunanihusu mimi wapi?
Hii kiwanja nimenunua ulikuwa wapi? Niko na kwangu.
Pia mimi niko na kwangu huku Kawangware.
Mimi sikai Kawangware kama wewe.
Sinajua unatoka Mathare.
Mimi sikaagi Mathare.
Nilikuona kwa kiosk karibu na nyumba unaishi.
Kwetu kule tunakaa kuna vioski.
Si kuna kinyozi hapo nje wewe?
Hakuna hata vinyosi hapo wa vioski.
Unataka kusema si wewe Ng'ang'a niliona hapo Mathare?
Ng'ang'a unaongea habari yake.
Si ni wewe?
Piga gari yako picha tuma kwa Facebook na mimi nipige yangu picha.
Bwana, haikuwa ikuwe serious hivyo bana. Hiyo challenge ya magari achana nayo. Toa challenge ingine.
Ama nyoa ndevu pima na kilo na mimi ninyoe zangu tuone.
Pastor, basi I'm sorry. Eh,
Last year nimepeana gari 5, nimepeana pikipiki 5.
hiyo hainihusu.
Wewe ulipeana nini?
Hata mimba sikupeana.
Gomeno girokua.
Pastor, this talk was about knowing you. Sasa mbona haya yote?
Tafuta lika yako wale mko nao huko.
Mbona sio wewe?
Mimi silipagi rent.
But you are our pastor sent by God.
Mimi si prophet wa Kenya.
Kama si wa Kenya basi unafanya nini hapa Kenya? Si uende kwenu ama unamaanisha nini?
I'm not a prophet of 50 million Kenyans.
We bana, umetumwa kwa kila Mkenya atakuja kwako any time of the day.
Nilale saa ngapi?
Wewe hufai kulala.
Mjinga wewe.
Hey, mama yangu.
Yaani pastor unanitusi.
Mimi si pastor wako.
How? Na kila mtu anajua wewe ndo pastor wangu.
Mimi si pastor wako.
Kama hunitaki basi nitaenda kwa pastor mwingine.
Nikuone kwa mtu.
Mi naenda kwa pastor mwingine juu iweje hunitaki alafu hutaki niende.
If you try me, you'll face the consequences.
Hey, afadhali hivyo hutaki niende bana. Ningeshangaa sana unaniachilia hivyo niende na we ni pastor na rafiki yangu.
Sasa tulikuwa marafiki vizuri, saa hizi tena tumekosana.
Lakini tu Pastor Ng'ang'a wewe. Unajua nilikuwa niende kwa Pastor Ezekiel lakini sasa nasikianga wakisema ati Yesu pastor wa ukweli.
Na watu wanainukia Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel.
Unadhani sababu ni gani?
Amekuja na kitu ambacho haiko, kamtu kamukode hivi kanabeba watu wengi.
And do you motivate him as give up?
Yes.
When was the last time you called him?
Juzi nimempigia simu akiwa Kitengela.
Kumbe alikuwa live. Akimaliza live akanipigia simu. Akaniambia, mzee, nimeona simu yako lakini ilikuwa siku kwa simu.
Ukamshow aje?
Akamwambia Mungu akubariki kwa sababu ya hiyo kazi unafanya.
Kazi gani?
Kupeleka watu msituni.
Oho.
Then mnasema yeye ni shetani.
What if ni ukweli?
Na mama yako.
Mama yangu na hii story ni wapi na wapi?
Mama yako ndio shetani.
Wa! Uko sure Ezekiel ako na Mungu?
Mtu huyu ako na Mungu.
Hapana.
Basi kama ako na shetani, wewe una Mungu, una nini? Ng'ombe wewe. Una nini wewe?
Sina ubaya Pastor Maina.
You can't keep talking about the man of God.
What if akate mtu kidole bado utamtetea?
Hata akikata mtu masikio ni yako amekata masikio.
God have mercy upon us.
Hapo anafaa kuwekwa ndani bana. Ala.
Kama ni yako masikio imekatwa, kwenda kotini.
Ah. We sema tu lakini huyo hapana.
Hamwezi kutambua Ezekiel ni shetani. Hamwezi kutambua Ng'ang'a ni shetani.
Hapana, Ng'ang'a namtambua na Benny Hinn.
Ni Benny Hinn sababu ni mzungu diako na malaika.
Sasa umejaa.
Diako na malaika is a man like me.
Kwani hautaki ukweli usemwe?
Shetani. Shetani. Jinga wewe. Shetani. Ng'ang'a na shetani. Na Benny Hinn akiwa Amerika akasema kuna revival inakuja Kenya.
Sasa unasema hivi, au kumbuki kale kadem kalisema kalilala na TB Joshua?
TB Joshua ameondoka. Why are you fighting this man? Why are you fighting? Look at how that man did. Then after his departure, you just wake up and say he slept with you, stupid.
Sasa mbona unatukana na huenda she slept with him?
He slept with you. Where is the baby?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Bring that baby.
And why do you want the baby?
To show that is TB Joshua slept with you.
Goodbye.
Idiot.
Wewe una mambo yako.
I wish it's me.
So that you do what?
My spirit would come back and kill you.
I knew it cause you are never humble.
But TB Joshua was a very humble man. Very humble. Yes, Apostle, yes, yes.
You see now, kumbe unajua.
I think I'm very humble in Kenya.
No.
Humble preacher. Hallelujah. I'm very humble.
Wewe sasa. No.
Ati no, shut up.
Shut up what when you are not humble?
I'm not humble.
You are not.
You can't vote for me, humble man.
Never.
Guy.
Wow, very interesting.
Wachana na hii story kwanza. So umesema Pastor Ezekiel ni wa ukweli na yuko na God.
Hey.
Ah bana, mimi nimekataa.
Malaya wewe.
Before unitusi, umeona hiyo video yake yenye ina trend?
Gani hiyo?
Akiongelea mapasta.
Ah.
Ndio hii basi sikiza.
Ukiona mchungaji anavaa nguo yoyote anayotaka, huduma iliisha.
Who told you that?
Saa hizi ninavyoongea hata wachungaji wenzangu wananisikia na wananiona
You are a liar.
Na wanajua.
Uongo wewe.
Kila mchungaji akiinuliwa tu, Mungu muongoza.
Aje.
Vaa ile nguo.
Ndi vichinjanga, my friend. Nikudanganya ulidanganywa.
God have mercy upon us.
Akivaa nguo nyingine anasikia tu hapana, atavaa hiyo. Na utampenda na hiyo.
You talk so much.
Mpaka wewe utaacha zako uanze kumuiga, si ndio?
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Lakini siku ile umeona amebadilisha, ameanza kuvaa nguo nyingine. Ujue ikiwa hiyo nguo ni nguo tofauti tofauti, umenielewa? Leo ako na pink, kesho ako na green, leo ako na t-shirt, anahubiri na shirt.
Wewe ni ng'ombe tu.
Unajua TB Joshua alikuwa na hii nguo.
So
unajua Apostle Ng'ang'a alikuwa na hii nguo.
Ng'ang'a gani unaongea habari yake?
Si ni wewe.
Funga mdomo yako.
Nyamaza mamo.
Pole Pastor Maina, acha niongeleshe Ezekiel. Sasa pastor, mbona unasema akivaa nguo zingine hatakuwa na Mungu?
Unabaki na ofisi lakini mafuta.
Wewe stupid tu wewe. Mjinga wewe.
Kwani Pastor Maina rada ndio ushamgeuka tu hivyo?
Wanaotumia macho wanakuona pastor.
Nilitahiriwa 72 ulikuwa wapi?
Wanaotumia roho wanajua usharetire.
So Pastor Ezekiel unajaribu kumaanisha as a pastor unafaa kuwa na nguo moja wakati wote.
Ukiona pasta wako anavaa kama pasta madhabahuni, ukimpata nje anavaa kama watu wengine tu wa kawaida, Hiyo ndiyo roho iliyoko ndani ya pasta wako.
Na hiyo ni roho gani?
Kinyonga.
Ministry ziko tofauti, si mpaka niwe na kama yako.
Kwani yake ni gani?
Ya kunyoa kihara. Mbona wewe unanyoa kihara na maandiko yanasema msinyoe kihara?
Sihubiri pastors, mimi nahubiri kuhusu madhabahu. Ni umekasirika.
Mbona wewe mwenyewe ni kihara? Shut up.
Maajabu.
Ati sasa mimi sina Mungu.
Imagine.
Mimi si pastor.
Okay, I agree.
Sema yes afande.
Yes afande.
Na unafanya mkono hivi, si ati yes afande. Sema yes afande.
Yes afande. Wewe cheka tu, but I hope bado unasema Ezekiel ako na Mungu.
No.
Ala, mbona tena?
Kamekonda ni kama karibu.
Na si huo ni mwili wake.
Na akiwa na HIV.
Pako Yesu Luanda Gabras Gubrus the Tonligon Bueno Sablu.
Yo guys, thank you for watching that video hadi hapa. Yes, kama nilivyowaambia, nauza merchandise, t-shirts, hoodie na capes at affordable prices. Kama unahitaji DM. Nafanya video editing classes, course na kufunza editing na simple graphic design yenye itakusaidia kutengeneza thumbnails fiti na kujiundia posters bila kutafuta mtu umlipe ndo akutengenezee. Wenye wako interested, come inbox tuongee biz. I need only serious people. Jokers sio bure. Yes, nalipisha tu pesa kiasi. Yes, niko na another channel inaitwa Kunguri Films. Manze ndio hii link nimekuwekea hapa. Click kwa hii video. Click kwa hii video uende uwatch alafu subscribe. Utaona vitu zingine zenye mimi nawasababishia hapo na post acted content. Na soon series zinaanza kuanguka hapo. So usichelewe. Enda uchukue seat yako mapema. Thank you for watching. Let's meet in the next video. See you in the next one. Bye guys.